Watu wengi wanauliza mbona hatuone interview kwa Matole. Majibu yangu of course ni kwamba nitarejea Dar, lakini before sijaondoka tulikuwa tuna wiki kama mbili hivi ilikuwa nimetaitiwa sana kabla ya kuelekea Dodoma. So namshukuru Mungu nimerejea na kila kitu kiko sawa kwa upande wangu, sijui kwa upande wako.
Naam, kwangu pia ni safi kabisa, na ikiwa jana hiyo hiyo watu ni kama wamelia wale wanaopenda mipira ya nje. Tunaona kabisa Real Madrid anatolewa kibabe kwa kuchakazwa vibaya. Pengine kwako wewe labda upande huo, kwa upande wa Ulaya ulikuwa vipi wewe mfuatiliaji?
PSG wamekuwa na vichapo vizito. Kwanza walinizingua fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Inter Milan. Mimi binafsi nilikuwa na support Inter Milan, wakala kichapo havi. Lakini jana vile vile kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia Real Madrid naye kaadabishwa vilivyo. So kwa upande wangu nimeanza kuendelea kutoa heshima ambayo ilikuwa inapotea taratibu kwa kocha Luis. Na kama kutakuwa na mwendelezo wa hivi, basi tunaweza sema ukiachana na Pep Guardiola, Luis Enrique ni moja kati ya makocha bora kabisa kuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa sababu PSG kama watu walikuwa wameanza kuikatia tamaa hivi, na kutokana na uwekezaji ambao walikuwa wameanza kuufanya miaka 10, 13 nyuma iliyopita, lakini from nowhere, sio kwamba kuna wale world class players ambao wapo pale, ila amezifanya potential kuwa stars. Yanaeleweka, wale wachezaji ambao wanakuahidi huyu ana kipaji kitaonekana lini, huyu ana kipaji kitaonekana lini kwa muda mrefu, Dembele, Vitinha na wengineo. Lakini yeye kaja kuwafanya kwamba no, it's time now, na wanafanya sio kimasiara, yani wanafanya kibabe kwelikweli. Kwa hiyo yote mimi naendelea kuamini kwamba Luis ndo alikuwa mtu sahihi kwao kuja kuvidisplay hivyo vipaji kuonekana kwamba ni world class. So kwangu mimi ni kocha ambaye anastahili kwa msimu huu 24-25 kuwa kocha bora wa ulimwengu kwa sasa. No doubt with that, yes. So kwangu mimi nimenyoosha mikono juu kwa sababu alichokifanya sio kitu kidogo, yes.
Naam, tuanzie hapa kwa upande wa Young Africans, timu ambayo ilikuwa imepitia mambo mengi sana katika msimu wa 2024-25. Ni kitu ambacho hawakutarajiwa, wengi hawakutarajia kwamba ingeweza kufanya ambacho imekifanya, kuchukua makombe yale yote. Pengine kwa upande wako wewe, labda kwa kurudi nyuma kidogo, ni kitu ambacho likitarajia Yanga kama ongeza kuchukua makombe yote na kuweza kuwa katika hali ile ambapo wamepitia mambo makubwa mengi mno magumu.
Kabla ya msimu kuisha ule ulio wa 23-24 nilisema Yanga ndio, wakati tunaingia msimu wa 24-25 sasa, nilikuwa nikisema kwamba Yanga ndio klabu bora sasa hivi hapa Afrika Mashariki na Kati. Lakini ilivyoanza ilianza kwa kusuasua. Watu wakasahau kwamba ngao ya jamii walifanya vizuri sana. Nusu fainali dhidi ya Simba 1-0, goli la Max, assist ya Dube. Lakini fainali akacheza na Azam FC, Azam FC akafanyiwa comeback akala chuma 4. Ligi ikaanza akawa anapata ushindi katika michezo 7, 6, 8 ya awali. Alikuwa anapata ushindi kwa tabu sana. Watu wengi waliongea maneno mengi sana, lakini mimi nilitetea kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona kwa jicho langu la pekee kwamba kocha Gamondi amemaliza msimu watu wakimuona sana anachokifanya. Kwa msimu unaokuja lazima atabidi abadilishe baadhi ya mifumo, baadhi ya approach ya michezo fulani fulani. Na kweli nililitetea hilo. Kabla halijakaa sawa, Gamondi akaanza kuadabishwa, akagongwa na Azam FC, akaburuzwa na Tabora United 3-1, hakukaa vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, akaoshwa 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman Benjamin Stadium. Kwa hiyo ilileta maneno mengi sana na watu walikuwa wanaamini kwamba anachokiongea sio sahihi. Lakini baadaye kaja kuonekana kwamba kunakosekana discipline, wachezaji wamejisahau sana, kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia. Uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika chini ya rais wao Mhandisi Hersi Ali Said akareact haraka na bodi yake, Akaondoshwa Gamondi, si ndivyo? Na benchi lote la ufundi, akapatikana TD kwa maana technical director Morin. Kwa technical director alivyosalia akaletwa Ramovic. Meneja wote alibakia Harrison. Akaletwa Ramovic, kwa muda mfupi sana timu ikawa inafanya vizuri mno na baadhi ya wachezaji viwango vyao vili improve, akiwemo Dube ambaye nilikuwa nikiwaambia watu tangu mwanzo wa msimu huu ni hatari, watu wakani prove wrong kwa sababu alianza vibaya, akareact haraka hivi, Azizi akarudi, Pacome, Aucho, Mzize akaperform, yani kila mtu akawa amekaa kwenye uwezo wake. Ikapatikana dili, akaondoka Ramovic. Kikaja kipindi sasa cha Hamdi ambaye ni kama caretaker. Alianzia pale pale, lakini yeye hakuwa na spidi ile ya Ramovic. Nikawaambia watu Hamdi atatumia sana nguvu ya nyota waliopo Yanga, uwezo wao ni kuwaunganisha na kuwafanya kuwarudisha katika, kuwarejesha katika hali yao ya kiushindi. Wachezaji wa Yanga ni wakubwa, wameshakaa zaidi ya miaka 4 pamoja, walikaa vizuri na wakabeba ubingwa FA, ligi, Mapinduzi of course, ndio kama ni muungano kama nakumbuka, lakini wana kombe lile la walilochukua pre-season South Africa. So niliyaona hayo, haikuwa kwangu sherehe kwa sababu sio timu ambayo naishabikia. Mimi ni mdau tu wa soka ambaye nachambua, pengine natoa taarifa. Kwa ilikuwa ni nzuri kwangu kwa kushereheka kwa sababu niliwa prove wrong watu waliokuwa waona kwamba mimi jicho langu alikuona sahihi. Na wachezaji wameperform, na kwangu mimi nilifurahi kuona kwamba kile ambacho nilikuwa nakiona ndio sahihi, kwamba Yanga ina nyota wengi wazuri, lakini kulikuwa na tatizo nyuma ya benchi la ufundi. Yes.
Yanga hii ambayo ilionekana kuwaka sana mwishoni mwa msimu kumalizika, ilistahili kukosekana mchezaji bora ndani ya Young Africans?
Timu bora ndo inatoa mchezaji bora na kocha bora. Kinachobakia hapo labda kuna tuzo ya mfungaji bora ambaye anaweza akatoka hata timu iliyoshuka daraja. Kuna tuzo ya kipa bora inaweza katoka hata timu iliyoshuka daraja. Lakini kwa sababu sheria na utaratibu wetu uko wazi, kipa bora atapatikana kwa clean sheets nyingi. So wazi kabisa Pinpin Camara Musa atakuwa kipa bora wazi. Top scorer of course atatoka Simba ambaye ni Jean Charles Ahoua. You can't fake it, si ndio? Numbers don't lie, right? Lakini vile vile anaweza akatoka kiungo bora kokote pale, either Yanga, either Singida, KMC, Pamba, Simba, kokote pale, au Azam pengine Bitegeko, lakini alipata majeraha. So anaweza akawa Aucho. Of course kwangu mimi ndio tangu amekuja na mpaka ataondoka kuna atakayekuwa kama yeye, Khalid Aucho. Kwangu ndio kiungo bora mwenye matumizi sahihi katika eneo la kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, sio juu sana. Kwa nini? Anaweza kuprotect mabeki wakati, anaweza kuifanya Yanga ikae kwenye shape wakati inatoka nyuma, ana uwezo wa kuwafanya wale viungo washambuliaji wa Yanga wakae kwenye maeneo yao sahihi na kusupply mipira kwa wakati, kwa muda sahihi na kwa maeneo sahihi. Ana brain ya soka kuliko 98% ya wachezaji ambao wanacheza ligi yetu hapa eneo la kati. Brain yake ni kubwa, calmness, composure, exposure, experience, uwezo, talent, body language, winning mentality, calmness, everything jamaa anayo. So kwangu mimi kama itakuwa kuna tuzo ya kiungo bora, it's better iende kwake. Ikienda kwa mwingine sita judge kwa sababu itakuwa wameamua, ila kwa maoni yangu mimi tuzo hivyo. So MVP, most valuable player, mchezaji mwenye thamani zaidi. Hatuendi kwenye mshahara wala anayekusanya fedha nyingi, tunaenda kwenye mchezaji mwenye thamani kuliko wenzie, kwa maana aliyeweza kuwafanya wenzake wakawa bora na kuwapatisha ubingwa, mchezaji mwenye thamani, sio lazima iwe fedha peke yake. So kwangu mimi naweza nikatoa maoni yangu, Pacome anaweza akawepo hapo bila doubt yoyote. Yes.
Naam, hayo ilikuwa ni turudi hapa sasa katika upande hapa hapa kwa Young Africans. Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Tumeona sasa hivi vilabu hivi vikubwa vinaanza kuonesha ushindani wale ya juu kwa maana ya kusajili makocha. Tumeona Azam wamemchukua Ibenge, tumeona Singida Black Stars wamemchukua Gamondi. Lakini Yanga jana Ali Shabani kama amezungumza kwamba wana kocha ambao wamemleta kijana.
Pengine hii Yanga tunaenda kutajia Yanga itakuwa ya tofauti sana msimu ambao unakwenda kuanza huu wa 2025 26.
Kwanza tuzungumzie hao makocha waliowazungumza kwenye hizo klabu mbili, Singida Black Stars pamoja na Azam Football Club. Wanalambalamba. Azam kuleta makocha bora sio jambo jipya. Tena sio kuleta makocha bora, makocha bora sana ambao hapa nyumbani wamekwisha fanya vizuri. Mfano Babu alikuwaga Yanga, akawa kampata wao. Lakini Singida wamewahi kumpata Patrick Aussems ambaye alifanya vizuri na Simba, ndio kocha aliyokuwa anafika robo finali bila wasiwasi wowote akiwa na Simba. So hizo timu kinachotokea pale, nyota walionao uwanjani bora, mabenchi ya ufundi mfano Dabo, Bruno Ferri, makocha bora kabisa katika msimu wa 23-24 katika miezi 9 ya ligi, tuzo bora ya makocha ilienda Azam mara tatu. Mwezi wa 9 na wa 10 kama nakosea, wa 11, lakini vile vile mwezi wa 3 kama nakosea pale wa pili. So nadhani unaona kwamba hawajawahi kuwaga na shida ya benchi ya ufundi wala nyota waliokuwepo uwanjani. Leo hii ukizungumzia kipa wa Azam mzuri, Foba, sijui yule Foba yule wa sasa mdogo, potential. Ukienda namba 2 wao, kapteni wao Mwaikenda, hatari kabisa, Lusajo. Wana manamba 3 walikuwa naye Sidibe, bora kabisa kutokea hapa nchini. Lakini wanaye dogo Mtanzania yule Pascal Msindo, Mendoza, Bitegeko, klasi ya Tanzania kabisa, tena Afrika B+, sio A+, Afrika B+, hapa Tanzania ni A class, Bitegeko eneo la kati. Lakini Akaminko vipi? Faisal Salum, Feitoto Abdallah, A class. Afrika sio A class, ni B plus kwenda A, sio A plus. Afrika Faisal. Yani Tanzania A plus, Afrika ni A lakini sio A plus. Hapa naeleweka eh? Ehe. Lakini Dube alitoka hapo. Vipi Gibril Sillah? Uwezo wake. Kwa nadhani unaona aina ya nyota ambao wanakuwa nao pale Azam. Kwa shida sio nyota wao waliokopo uwanjani, shida sio mabenchi ya ufundi. Shida inakuwa ni wamejipangaje katika kupambana na wenzao ndani na nje ya uwanja hapa kwenye ligi yetu ndani. Lakini vipi kuhusiana basi ndani mnaonewa klabu bingwa basi hata group stage ya kombe la shirikisho, nini kinawakwamisha? Kwa kuna pahala hapako sawa. Sijajua ni nini strategy, I don't know. Na imani na Popat sana. Namjua Zaka ni kakaangu, amenifundisha kazi. Ibwe namfahamu, ana weledi mzuri wa kazi kwenye eneo la habari. Kwa sina mashaka kwenye hilo. Tajiri ana fedha nyingi sana. Ni watu ambao hawategemei kiingilio kulipa mishahara. Mishahara kwa wakati, facilities za kutosha. Ni klabu ambao walau imejipambanua kwa asilimia 80 hadi 75 katika ubora. Lakini shida sielewi inakuwa gani wapi. So Ibenge ni mshindani. Anaweza kaongeza kitu Azam zaidi ya kwenye benchi la ufundi. Naeleweka? Faida ya Ibenge anaweza kaongezea faida Azam zaidi kuliko kuwa kocha. Yani ana faida zaidi ya ukocha kwa Ibenge. Kwanza mshindani, experience anayo, exposure anayo, ana historia nzuri kufanya vizuri Afrika na kwenye bara letu hili. So wako kwenye nafasi nzuri, na hapo nazungumzia nini? Azam na Black Stars. Shida sio makocha, shida sio nyota walionao. Kama Patrick Aussems alikuwepo pale, aina ya nyota kina Jonathan Sowah si yuko pale. Leo hii anaongeleka klabu zote hizi, achana na mambo yake ya discipline. Kwa nyota walionao kina yule beki namba wao yule wa Kofi namba 2 wa Singida, wana nyota wengi wazuri wakubwa na wana ngazi nzuri sana kucheza timu yote hapa Tanzania. So nadhani wapange mipango yao nje kwanza. Bado hizi Simba na Yanga zitaendelea kudominate kwa sababu wamejipanga sana kwa ajili ya kudominate soka letu hapa nyumbani. Yes.
Kwa upande wa Yanga hapo hapo, kocha ambaye anatazamiwa kuwepo pale na wanasema ni Mfaransa japo haijawekwa official, ila kwa kile ambacho Miguel Miloud Hamdi ambacho amekifanya pale kuweka makombe yale yote, unadhani atakayekuja anatakiwa awe katika level gani ambayo anaweza kafanya Young Africans waendelee kubakia pale pale?
Yanga ukimuondoa Hersi